Hebu inua mkono wako juu, sema: E Bwana Yesu, ninatambua ya kwamba ndani ya neema kuna spidi ya kufanya mambo, kuna spidi ya kufanya mambo. Ninakuomba e Bwana, ninakuomba e Bwana, neema yako inipe nguvu ya kufanya mambo kwa wepesi, inipe nguvu ya kufanya vitu kwa wepesi, inipe nguvu ya kwenda zaidi kwa wepesi, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana makofi, pigie Bwana makofi. Neema haikuangalii ukoje. Na ndio maana ukija katika kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 15, utasoma kwa muda wako, lakini anasema mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Neema ya Mungu inapopungua, on that empty space shetani ataweka kitu chake. Hata kwenye familia zetu unatakiwa umuombe Mungu sana. Mungu achilia neema ya upatanisho. Mungu achilia neema. Ukiona baba analalamika, lalamika, lalamika, neema imepungua ya kumwombea mke wake. Neema imepungua ya kumpenda. Ukiona mama analalamika kila wakati ni kulalamika, ulete usilete, ufanye usifanye, ni malalamiko. Neema imefanyaje? Kwa kuwa neema ikishapungua, kinachotake nafasi ni shina la uchungu. Neema ikiondoka, kinachochukua nafasi ni shina. Ukiona ujipendi pendi, unajichukulia kawaida, neema ya kujithamini imeondoka. Kwa nini nakwambia? Kwa sababu katikati ya neema kuna neema za kila aina. Wewe ukiwa unasikiliza hili somo kikawaida, kuna wengine ambao Mungu anaachilia neema kwao. Kwa hiyo neema inatupa vitu ambavyo hatustahili. Neema inatuondoa kwenye kulalamika. Kuna vitu ambavyo ni vingi ambavyo ukiviweka ndani ya neema, pia katika vitu ambavyo neema haitakagi ni malalamiko. Neema inahitaji mtu ambaye moyo wake unaweza ukaona hiki ni kidogo, lakini nimepewa na Bwana, ninakishukuru. Hiki ni kweli, lakini nitapata kingine. Ukiachilia mlango wa malalamiko ndani yako, maana yake tayari ni shina la. Huwezi ukalalamika wakati huna uchungu. Huwezi ukalalamika wakati huna uoni. Mtu anayelalamika mara kwa mara ni mtu ambaye focus yake imebidi distract. Umenielewa? Imefanyaje? Imedisturbiwa. Yaani hayupo tena kwenye ule mstari wa kufocus. Ndio maana jamani wamekuja TRA na wanao angalia na hilo gari na pancha, kama sio TRA ili pancha lisingekuwepo, kama sio TRA hii chumvi isingeisha. Wewe yani analalamikia mpaka vingine ambavyo havipo humo. Haleluya. Kama sio baba yangu kutokunipeleka shule, sasa hivi ningekuwa bilionea. Kama sio yeye baba yangu, mtu ana miaka 50 huyo, hapo anamlaumu baba yake. Wanangu msome, mimi baba yangu alikuwaga mlevi mpaka mwisho, ndio maana unaona hata sijasoma. Yaani huku mtaani bila kusoma uendi. Ndugu yangu pambana. Haleluya. Usitoke nje ya focus. Neema ni kama ile ambayo mtu aliyekuwa kisimani kwa muda mrefu anasubiri birika litibuke aingizwe. Alipokutana na Yesu alikuwa katika hali ambayo amekaa kwenye ugonjwa, amechoka, yuko desperate. Umenielewa? Na ndio maana alipokutana na Yesu, Yesu akapita mahali pale akamwambia, wataka kuwa mzima? Elezea majibu yake. Sina wa kuniweka kwenye birika wakati maji yanachemka. Wewe uko wataka kuwa mzima? Ngarenaro, wataka kuwa mzima? Haleluya. Kwa jibu lilikuwa moja, ndio au hapana. Lakini sina wa kuniweka kwenye birika kwa sababu hawa wengine wote wana ndugu zao. Wakati maji yanachemka wanawasaidia, wanawapeleka, wanawavusha, na haya matawa matano mimi siwezi kupita. Tayari ana shina la uchungu. Haleluya, haleluya. Wataka nikufanyie nini? Mungu anapofika kwako, wataka kufanyia nini? Achilia, umwambie Mungu neema yako ifike na initofautishe. Neema ya Mungu inaweza kukutofautisha. Neema ya Mungu ina kawaida ya kubeba riziki za kila namna. Naongea tena, riziki za kila namna. Yaani inabeba riziki za ujenzi, riziki za maduka, riziki za biashara, riziki za ofisini kwako, riziki za muonekano wako. Yaani neema ya Mungu inakujaga na full package. Haleluya. Na ndani ya neema kuna neema za aina mbalimbali. Kwa hiyo wapi unapita? Naomba neema ya uponyaji.
Naomba neema ya kuinuliwa, naomba neema ya kufunguliwa. Mungu, nimeshaanzisha duka, naomba neema ya wateja. Malaika wako wavutao kutoka magharibi, mashariki, kaskazini, makusini, waachiliwe waache kwa ile neema, kwa jina la Yesu. Neema ya ujenzi naomba. Na ndio maana nilikuambia jana, Nuhu hakuambiwa tu aende akajenge safina, alipewa ramani, lakini akaambiwa yuko fulani yuko hapo, nenda atakusaidia kukufanya hiki ninachokuambia. Sio Nuru alichukua, Nuhu hakuchukua tofali mwenyewe, simenti mwenyewe akafanya. Alipokea maelekezo, alafu akapewa neema ya fundi mzuri. Haleluya, ambaye atavielewa vile vipimo namna inavyokwenda. Mungu akupe neema ya watu sahihi kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kazi sahihi kwa jina la Yesu. Pale ofisini, Bwana akupe neema ya watu sahihi kwa jina la Yesu. Na kila unachofanya inahitaji watu sahihi. Wrong people ni wrong destination. Yaani watu ambao ukiwa nao ambao sio watu sahihi kwenye kazi yako, kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, tayari hata kile hatima unayotakiwa kufikia tayari imeshaanza kuwa wrong. Wewe ndio unaelewa ni neema ya aina gani unahitaji, ni neema ya aina gani Mungu akamimine. Mungu ana tabia ya kumimina neema ya vigelegele mahali ambapo palikuwa na huzuni, mahali ambapo palikuwa na mlima. Huo mlima unaouona, Mungu alishawahi kufika kwa Zerubabeli akamwambia, huu wapi mlima mkubwa wewe Zerubabeli? Nitamimina vigelegele vya neema. Imagine, vigelegele vya neema vinapita kwenye mlima, alafu mlima unakuwa tambarare. Acha Bwana akumiminie leo kwa jina la Yesu. Bwana akumiminie leo kwa jina la Yesu. Haleluya! Fungua kitabu cha Wakorinto wa pili pale pale 9 na 8, mlango wa 9 mstari wa 8. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza neema za kila namna. Maanake hakuna mahali utapita Mungu asiwe na neema yake. Kama ni cha kimungu unafanya, there is a grace. Kuna upendeleo, kuna mafuta, kuna catalyst, kuna enzyme, kuna oili. Neema, it is a catalyst. Neema ni kitu cha kuspeed up mambo yaende. Neema ni enzyme ya kudigest mambo yaende kirahisi. Neema ni oil ya kulainisha vyuma vitembee kirahisi. Neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu ya ujenzi wako kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu ya watoto wako kwa jina la Yesu. Neema ya kila namna iwe kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Iwe kwenye mahusiano yako kwa jina la Yesu. Zakaria 4:7-8 anaposema, nani ewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Imagine Mungu ameona mbele ya huyu mtu anaitwa Zerubabeli kuna mlango, kuna mlima mkubwa. Kama ambavyo kwako ameona kuna mlima mkubwa wa kiuchumi, sasa hivi watu hawanunui. Ameona hakuna cha wateja, ameona hakuna cha biashara, hakuna, akaona kabisa mbele ya huyu mtu kuna mlima mkubwa. Mungu alipoona akasema, huu wapi mlima mkubwa Zerubabeli? Mungu alichokiona ni jiwe, ni mlima mbele ya mtu anaitwa Zerubabeli. Au tuseme akaona neema, akaona giza mbele ya mtu anaitwa Athmani labda au Juliana. Kwa hiyo mbele ya Juliana Mungu anachokiona ni mlima mkubwa, lakini akasema sio kwamba atachukua mainjinia, sio kwamba atachukua silaha ya kubomoa ule mlima. Akasema nitamimina vigelegele vya neema pawe tambarare, na hiyo neema ivikalie juu kwa jina la Yesu, ivikalie juu kwa jina la Yesu. Ukiwa umeinua sadaka yako, ninatamani kabisa go deep down unto your heart, nenda chini kabisa ya uvungu wa moyo wako. Tunapoenda kumwambia Mungu na kuomba maombi haya, kuna vitu ambavyo hakika unahitaji neema ya Mungu ikufikie. Usichukulie kawaida, usichukulie kawaida. Omba, omba, omba ukimaanisha, omba tu ukimaanisha, omba ukimaanisha kutoka kwenye kilindi cha. Usichukulie ibada uamke upite kwenye mvua upite, afu uchukulie ibada ya kawaida. No, ili utofautishwe lazima Hata omba yako iwe ya tofauti. Lazima uing'ang'anie neema. Neema ina kawaida ya kunyang'anywa, ina kawaida ya kupunguzwa, ina kawaida ya kuondolewa. Ng'ang'ana asubuhi ya leo, mwambie Mungu, ile neema iliyokosekana kwenye maisha yangu ndio maana nafanya vitu kwa uzito. Ninaomba Bwana, nipe ile neema ya kuwazidi wote kama ulivyompa Paulo. Ile neema iliyobeba riziki za kila namna, imebeba paka ada za watoto wangu hiyo, imebeba paka madeni ninayodaiwa hiyo. Hiyo neema imebeba paka chakula ninachotakiwa, imebeba paka ujenzi. Neema za kila namna, neema za kila namna. Maana yake hakuna kitu Mungu hana. Wewe ambaye unahitaji Mungu akupe mume kamili, omba hiyo neema ikukutanishe naye. Imebeba mahusiano. Unayeomba Mungu akupe mke, omba neema ikukutanishe naye. Neema inasababisha hata dharura. Yuko Nairobi, yuko wapi, yuko Zanzibar, dharura za kiungu zinatokeaga ili neema zikutane. Haleluya. Inua mikono yako juu. Kabla ya kuomba neema, tunaomba toba, kwa sababu wakati mwingine tumechukulia poa, lakini natamani ukaombe ukimaanisha kabisa. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa kila mlango ambao adui ameutumia kwenye maisha yangu kuziba neema iliyotakiwa kuja kwangu. Ule mlango wa kiburi, ule mlango wa mazoea, ule mlango wa kawaida ambao adui ameutumia kwenye maisha yangu, asubuhi ya leo ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba toba. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana. Kila mlango wa manunguniko adui aliyotumia, niwe wa kunungunika, neema isifike nilipo. Niwe wa kukataliwa, neema isifike nilipo. Niwe wa kawaida, neema isifike nilipo. Niwe wa mazoea, neema isifike nilipo. Ninaomba toba, e Bwana. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea tena, endelea tena, endelea tena, endelea tena, endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema kwa huo mlango adui aliyotumia, adui aliyotumia, adui aliyotumia. Endelea tena, endelea tena, endelea tena, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Mlango wa mazoea, kwenda ibadani kimazoea, kuwasema watumishi wa Mungu kimazoea, kulichukulia kimazoea. Omba mlango wa toba, omba mlango wa toba, omba mlango wa toba, omba mlango wa toba. Kuchukulia mambo kimazoea, omba mlango wa toba. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba rehema, omba toba, omba msamaha, omba rehema, omba toba, omba msamaha, omba rehema, omba toba, omba msamaha. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yako mambo mengi tuliyoyafanya neema ikaondoka, tuliyoyachukulia kikawaida neema ikaondoka. Inua mikono yako, maanisha tena, maanisha tena, maanisha tena, maanisha mbele za Bwana, maanisha mbele za Bwana, maanisha mbele za Bwana, maanisha mbele za Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kama neema ilimiminwa juu ya Zerubabeli na mbele ya Zerubabeli na mlima uliokuwa umesimama juu yake, utakapomiminwa juu yako, hiyo milima iliyosimama juu ya watoto wako, iliyosimama juu ya afya yako, iliyosimama juu ya wazazi wako, iliyosimama juu ya uchumi wako, nayo itakuwa tambarare kwa jina la Yesu. Aliyesema ni Mungu yule yule, na Mungu ana kawaida ya kuangalia neno lake apate kulitimiza. Haleluya! Inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, kila mlima uliosimama kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, kwa watoto wangu, asubuhi ya leo ninaomba neema. Mimina juu ya huo mlima, mlima wa kukataliwa, mlima wa uchumi, mlima wa ufilisi. Mimina leo e Bwana, mimina leo e Bwana, mimina neema yako. Ninaomba neema ya kuvuka huo mlima. Mungu anaachilia neema ya kila namna, neema ya kila namna, neema ya biashara, neema ya kazi, neema ya watoto, Ya mahusiano, neema ya ndoa, neema ya kuinuliwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Jambo ni moja, neema ya Bwana, jambo ni moja, neema ya Bwana. Endelea kuomba, hiyo neema iachiliwe, hiyo neema iachiliwe, hiyo neema iachiliwe, hiyo neema iachiliwe kwenye hiyo kazi ya ujenzi, neema iachiliwe kwenye hiyo kazi ya ufugaji, neema ya Bwana iachiliwe kwenye hiyo kazi ya biashara, neema ya Bwana iachiliwe kwenye hilo duka, neema ya Bwana iachiliwe, neema iachiliwe. Omba hiyo neema, omba hiyo neema, maanisha tena, maanisha tena. Ripokoshata kwenye hivyo viwanja vilivyokataa kujengwa, neema ya ujenzi iachiliwe, neema ya ujenzi iachiliwe. Omba ukimaanisha, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.